Hivi wewe mwanamume, tangu ulipoondoka jana, haujui wanao wanakula nini? Haujui wanao wameamka vipi? Mwanamume gani usiokuwa na huruma na mke wako na familia yako?
Kumbe ananichiti, kumbe ananisaliti, kumbe.
Mi kwa sasa hivi mapenzi hapana, Jabiri.
Kwa nini?
Kwa sababu kwa sasa familia yetu haiko sawa.
Kuhusu familia yako mimi hayo yote wamesha kuniambia kabla, na pia natambua kati yenu nyewe na baba yenu kuna changamoto katikati imejificha ambayo mimi mwenyewe si, ila ninachokuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka mwisho hizi shida zote ziishe. Nakuahidi.
Uko serious?
Niko serious.
Deka unavodeka kama mtoto, nitakubembeleza mini wako, oh. Nitazidi kupa vitu moto moto, mapenzi kupendana si mchezo.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante sana.
Mwalimu, naona umetutembelea.
Hivi mama, kwani mna changamoto gani hapa nyumbani? Sasa ni wiki 2 watoto wako sijawaona shuleni.
Mbona nao kila siku wanatoka hapa wanaenda shuleni?
Mama, kama ni wiki 2 watoto wako haufahamu kama wamefika shuleni, je, akipata mimba utafahamu? Mwalimu wa kwanza ni wewe mama. Ninyi ndio mnataka kutupa sisi lawama, walimu wa sasa nataka kutupa sisi lawama, watoto wenu hatuwafundishi vizuri.
Halo.
Halo Mai.
Vipi?
Fresh, mambo
Poa.
mzima kabisa.
Mimi mzima, sijui.
Salama. Vipi kweli salama?
Ndiyo, salama.
Ah, hiyo liache lipumbavu jana mwezi wali hilo.
Niambie.
Watu wote mambo yetu hai.
Niambie.
Mwanzo nimeenjoy jana ile show yako ulionipa Mai.
Wewe tena.
Nishega ni kupitiliza ujue yale mambo ulionipa tangia siku ile yani. Bado nawaza ni kama ndio ungekuwa kwangu moja kwa moja mama.
Usijali, mimi ni wako.
Umewezaje kwenda kukaa na huyo mpumbavu kweli huyo mwanaume suruali?
Hamna, kwa bahati mbaya tumetokea hivyo basi.
Jamani, bahati mbaya sasa ingekuwa kwangu mimi jamani, maji jamani.
Usijali, mimi ni wako tu.
Kweli eh? Sawa, nakupenda Mai.
Nakupenda pia.
Lakini kesho vipi lakini Mai?
Usijali, mimi kesho nitakuja kwako.
Jamani, nasikia raha Mai.
Nitakuja kesho asubuhi.
Sawa, liache yule pumbavu jamani, suruali lilale hapo likolome kolome.
Njoo nipe hata mahaba mimi.
Haya, sawa, usijali.
Haya, nakupenda sana Mai.
Nakupenda pia.
Mwah.
Kumbe ananichiti, kumbe ananisaliti, kumbe ananichiti, sikujuaga. Kumbe ananichiti, kumbe ananisaliti, kumbe ananichiti, sikujuaga.
Mule mule pia.
Cheers. Cheers Mamtoni family.
Tajiri, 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 una baya ukifa wozi, hasara roho, pesa makaratasi.
Kula bia, kula vitu kila kila.
Tunakunywa bia tajiri, tajiri, una baya tajiri.
Hatupoi.
Tajiri, una baya tajiri.
Hela za Canada bado hazijaisha.
Hasara roho. Waswahili wanasemaje hasara roho, pesa nini vile tajiri?
Karatasi.
Pesa makaratasi tajiri, upepewe tajiri, una baya tajiri. Tajiri mwenye maokoto yake tajiri.
Hakika.
Tajiri umekula.
Kula bia, kula bia, kula bia.
Tajiri unanukia utuli utuli tu tajiri.
Huku Germany, huku Sweden.
Tena unajichagulia tu hapo Beyonce pia kachopa.
Take nini mimi?
Tena
Uhakika.
tumia pesa ya kuzoea tajiri.
Kekea.
Kwenye mijengo yake ndo mimi hapa.
Ikisha hii weka nne hapa.
Bado mambo yanaendelea hapa mpaka kokoliko.
Pleti nne. Unajua nini nikwambie?
Tajiri.
Nimetoka Canada juzi.
Tena
Nimepiga simu German, wananitumia private jet. Uhakika. Kwa tutumie kula bia.
huko
Punguzeni wivu, punguzeni wivu.
we tajiri, pesa lazima lazima wivu uwepo.
Vipi mke wangu? Mke wangu, nimepambana sana kutafuta riziki leo, lakini riziki imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo nimekuja na kitu kidogo hapa, naomba upokee.
Viazi. Viazi hivi, viazi sijui vitatu sijui vinne hivi. Havina kachumbari wala chumvi. Unaweza kula hivi viazi vitu?
Lakini mke wangu, nakwambia leo nimetafuta riziki.
Lakini nini viazi hivi vikavu vikavu mnawezaje kula viazi vikavu? Naongea na wewe, mimi ukulishe hivi viazi kweli?
Lakini
Eh? Unaweza kula hivi viazi wewe? Unaweza, nakwambia mpuzi mmoja wewe.
mke wangu.
Kwako nini naomba uniache bwana, haya nimechoka na haya maisha.
Maumivu ya mapenzi naogopa sana, hata wivu ninao kwani sina roho ya chuma. Na kusi usije nacha mimi solemba, najisi na mimi nisije kuacha wewe solemba, usiondoke mbali nami, Sende mbali nami, mimi bado nakupenda. Usiondoke mbali nami, mimi bado nakupenda. Nakupenda sana, unanipenda, nakupenda wewe, mbali nami, Nakupenda sana, nakupenda wewe, nakupenda sana, nakupenda wewe, nakupenda sana, nakupenda wewe, nakupenda sana.
Kweli dunia simama. Nishuke. Jamani, usipostaajabu ya Musa utaona Firauni.
Vipi tena?
Yaani ndugu wangu, nina ubuyu umenifika hapa hapa. Kushuka tumboni unataka, kuutema unataka, lakini kufa na fundo no discussion. Sitaki kitu kama hicho.
Kuna nini tena na wewe? Kumekucha.
Ubuyu kifua mnacho cha mbele na nyuma.
Mwaga.
Wewe jipige pige tu hapa, piga ngoma za msondo. Jana nilikuwa kwa maeneo ya King'ore, nilikuwa nafanya kazi UMC natangaza. Mwisho wa siku nikamwona shemeji yupo kwenye meza, yuko na watoto na panane. Kila mtoto na shepu yake, na watoto mtoto wa kwenda. Mtu ana rangi kama Beyonce. Naagiza biri tu. Watoto lete kuku, bia, maji mapana tu yamelea ndani ya yoba, watu wanakunywa tu. Hela zinamwagika.
Unasema kweli au unatania?
Kuku, yani nikisema kuku namaanisha kuku na vyuku. Bata wale hawajakula bata tu, wanakula bata na kuku wake.
Utaanza kulia.
Kwa kweli sisi tunakula misinda mitembele, watoto wanakula minyama nyama.
Sasa keakea nikupe taarifa muhimu kutoka nyumbani kwa mama Rajini. Hii nyumba ina songo mbingo.
Kwani umefanya nini?
Anko, usimwambie baba eh. Ondoke, mambo shakuwa.
Maana mimi naona sio songo mbingo. Ile inaitwa sokomoko la dunia.
Songo mbingo. Tangu tulivyokuwa ile jana usiku. Asubuhi imepita. Hapa ninavyoona tumeenda kuvitembele kwa mama Ashura pale, nimeenda kuviomba ndo tunapika pika na mwanangu hapa tule.
Yaani kwa zile hela alizotumia jana na ya matembele umeenda kuomba. Mwezio jana akatumia zaidi ya maraki kwa maraki. Unaona kwa matembele kwa kuomba kwa jirani.
Kea kea.
Kea kea mwenyewe.
Niambie kwanza mwanangu.
Mule mule.
Kuna kitu nimekifikiria.
Kitu ndio.
Una yule shemeji yako mwenye pesa zake.
Ah, naika Sinza.
Swadakta.
Imekuwa hayo tena.
Kula kila siku vizuri.
Na wewe na huyo ana mapene, nikisema ana mapene namaanisha mipene kea kea.
Jamii.
Huyo babako cha mtoto tu. Ila yashangaa mamako yenyewe sijui kafeli wapi huyu.
Babake
Yaani ukitembea nawe na hizo uko blunt kama zuri.
na ndio maana
Toka hapa kwanza wewe bado unalipa. Mtu mzima amezeeka lakini bado utamu unao. Ukivaa kimini chako kiatu chako, ukienda pa unatapia wote.
wewe.
Au malaya wote machangudoa wote kwanza atanyanyua shingo kwa kuangalia super queen gani kaingia kwenye ukumbi.
Oyo. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Muone yule mume wangu linanyanyua chuma sijui siku hizi jimwili wewe.
Yaani wananyanyua chuma, wananyanyua ndege kama Loitimela au Krishi, sisi hatujali, adonkea. Yake mahindi izi yako hiyo, lakini usimwambie kama hizo habari nilikwambia mimi.
Siwezi kumwambia ni
Ukimwambia ndugu yangu mimi na wewe ndo Mama Jeni bye bye.
ila nikwambie kitu kimoja.
Tukiona tunasalimiana juu kwa juu, kea kea.
Siwezi kumwambia. Ila nikwambie tu kitu kimoja.
Nini?
Na kuhakikishia siwezi kumwambia chochote. Ila umbea mwingine utakapoupata ulete.
Ah, mimi nitakuletea. Mimi mwanzo kama TBC Taifa kweli na uhakika.
Hey.
Wewe ni baba gani bwana, hata nusu ya upendo huna, uliniachaga mimi mwana.
Ndugu yangu,
Yes.
familia yako inaelekea baba.
Sasa familia yangu inakaa vibaya vipi?
Kwa mimi mwanangu, lazima nikwambie ukweli. Sitaki kuona unaangamia na familia yako.
Sasa nashangaa mwanangu, kila ukinikuta nimetulia mwanangu kwenye mood unanitoa kwenye mood. Kwa nini unakuwa hivyo mwanangu? Afrika mbona familia sasa uhusiano mshikaji wangu. Tuongee michongo yetu mingine ya maana ya fedha, vitu vingine.
Sawa, sikatai.
Lakini ile familia ambayo umeanzisha wewe, unatakiwa ulinde wewe, nani atakulindia?
Sasa umeshakuwa Yesu sasa. Kila tukikutana familia Yehova, familia Yehova. Sikia mwanangu. Kuna kitu kimoja. Kuna mshikaji ana mzigo anatoka na South. Tani za tangawizi kama kilo 800 hivi. Zile tunapiga kwa moyo unapata hela. Alafu ile baa kwa baa watoto kama wote.
Kabla hujaniambia hayo, nimemkuta mwanao chochoroni.
Mwanangu mimi. Oya Niki unasema? Oya wewe.
Wewe ni baba gani bwana, hata nusu ya upendo huna, uliniachaga mimi mwana, tena bila huruma baba, yeye ndo baba wewe.
Niki. Oya mbona kama hivyo sasa mwanangu unimalizie vitu kama kitu gani?
Hivi wewe mwanamume, tangu ulipoondoka jana, haujui wanao wanakula nini? Haujui wanao wameamka vipi? Mwanamume gani usiokuwa na huruma na mke wako na familia yako? Tangu ulipoondoka jana, hujui wanao wanakula nini? Hujui wanao wanavaa nini? Hujui chochote kile. Unaenda kuniambia ujana?
Tena,
Mwambie leo sio muda familia yako.
Hii micharazo mapema tu.
Sio michalazo mume wangu. Uli, uko na malaya tu unazunguka zunguka.
Wewe unanitusi mimi? Watu wanatoka na mantoni mwaka miezi miwili mitatu minne wanarudi wana fresh.
Kwani wewe nani? Wewe ujinga wako. Mume wangu una roho ngumu wewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hasa wewe umekaa hapa unaongea na nini?
Mimi mwanangu naongelea vitu kibao tu vya maisha. Alafu mimi nimetoka mantoni nimefai nyumba kali unakaa unakula vizuri na watoto hapa unakuja kunisimanga ndugu yangu na
Atakushauri nini huyu? Usimanga nini? Angalia life za watoto mume wangu.
Shemeji.
Utujui sisi tunaishi vipi? Watoto hujui nguo zao zinauzwa bei gani? Wewe mwanamume gani wa ajabu? Hivi unajielewa?
Leo ndo maana niko hapa.
Mwanamume mzima na akili zako kweli. Unaongea mambo ya mantoni, lini ulienda wewe?
Sasa unafikiri mtoto wake.
Hai, nisikize nikwambie mwanamume. Wewe mwanamume unaenda lefti.
Shemeji, ili swali kumwambia sio muda.
Wewe mimi nani?
Sio muda ndio kumwambia kuhusu wanae na familia yake nyumbani. Lakini hata kaka mimi mwanao sasa kuwekeza.
Wewe mwanangu nawe kumbe snitch. Sasa watoto una tofauti gani? Tunaishi vizuri tuko wewe fresh ni unapendeza.
Yaani hata ningeolewa na mbwa naona.
Unavalisha wewe.
Mungu wa, oya unasikia mwanangu dharau sio watu bwana.
Hey.
Anaki achambe.
Mbona wao kwa lini ndio shida? Mimi navaa sawa.
Sasa uswahili kwani uzunguni?
Leo
Wewe una uzungu gani mume wangu? Una uzungu gani wewe?
wewe umezaliwa hapo umekulia hapo.
Wewe unashindwa kuhudumia watoto wako na kuhudumia malaya. Una akili wewe?
Matusi, si unaona?
Eh? Unashindwa kuhudumia unahudumia malaya kuliko maisha.
Wewe umeenda shule leo.
Ngapi? Hujanipa hela, najua tena mbaya nini? Naendaje mimi shule baba?
Unaenda kwa miguu lazima pesa bwana.
Naenda kwa miguu nakula nini mimi shule?
Unakula unashiba vyakula kibao mwanangu mtaani huko fresh.
Nakula bure. Nakula bure mimi kwa miguu nini?
Tena mwanangu mwana matatizo.
Sio unaenda kwa miguu na shule.
Aya, mimi nakula nini shule?
Shule.
Eh, nakula nini shule? Ndio maana kwenda na boda boda.
Upipiwa watoto kibao ndani ya nini dharau huyu kawapanga watoto anawaharibu wanangu.
Wange
Yaani mwanamume box una akili wewe.
Mimi nimefurahi tu unakaa kwenye nyumba safi unaanza maneno kibao rafiki yangu vipi?
Baba ni baba yako kweli wewe?
Yaani
Oh, wewe uswazi ndio shida yake mwanangu.
Hivi ni baba
Nao kwa nini?
sio swali kaka. Kuna vitu vingine unaangalia wewe mwenyewe pia kaka. Kaka familia ulimii.
Cheki watoto wanavyopendeza hapo tongo.
wanapendeza unajua. Sasa nisikize mwanamume. Tena unisikize kwa umakini sana.
Sema sasa.
Watoto zako ha? Njoo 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 njoo. Aya. Tangu jana hawajala kichwa.
Oa usitishe.
Kwa hiyo mimi naondoka.
Ah, wanyonyi hao. Oa kia wewe. Wewe mwanamke.
Kwa hiyo nini?
Mwanamke nisikilize. Ah, watoto wanyonyi hao wakubwa.
Ukiondoka pesa uwapi, wiki nzima siku unakula makabichi, sura zimekauka, sikulikosa nini? Tulikupenda sana miguu.
Sasa umeniita muda wote ongei na kwa vipi? Mimi nilikuwa na wanangu nakula shisha, wametoka Canada juzi unajua. Tumetoka Mantoni tumetua, umekaa siku kadhaa wamenipigia simu jana. Leo tumekutana na kula vitu na nipigie pigia simu afu nakuja uongee chochote. How yani?
Sasa kwambie mume wangu. Faili zako zote ninazo hapa.
Ha? Alafu
Sijui umenielewa.
kivipi?
Yaani mume wangu unatutelekeza sisi nyumbani. Unaenda kula vyakula, kuku, mibia baba, wanawake watatu watatu na kuzunguka wewe. Familia yako inakula matembele, hata samaki pembeni hakuna.
Sasa hizo hela zangu mimi kula shisha, tembele, sio vitu gani unachanganya vyakula, sio nini? Ina maana mimi si enjoy na wanangu kwa sababu yako wewe au vipi?
Ah, wewe mwanamume unanichanganya sana.
Angalia bwana, una watoto, angalia watoto ndani. Eh, mimi na wanangu, mimi si unaniona bado. Bora chukulia vipi?
Unga uko ndani kula ugali, umeona watoto nini fresh. Ah.
Hivi una haya? Una aibu? Kwa hiyo kwa taarifa yako unavyoona mimi labda ushanichakaza sana. Umenizeesha. Labda uko nje nikakosa kuitwa.
Hebu sikia mara, naomba nisikize kidogo. Unajua sio kila siku sio watu wa kugombana gombana. Kwa sababu ya maneno ya watu, unakaa unasikiliza watu na unashindwa kufocus maisha. Kukaa na mimi vizuri tukaongea, unaongea na watu wapumbavu. Hizo issue unazitoa wapi kwani?
Na kwa nini uache umalaya?
Shida ndo hayo matusi tu kila siku. Hebu tukae basi, tutengeneze familia basi. Mimi nimeamua tukae, kila kitu niache tukae sawa. Hebu tulia basi. Ah. Alafu
Yaani wewe mwanamume, nilikuwa na kuheshimu kama mume wangu.
Hey.
Ila sasa hivi heshima imenifika hapa.
Mbona unatakaje?
Chochote kinachotokea.
Sio.
Nimekuchoka. Habari zako nishaambiwa na najua kinachoendelea.
Basi. Basi. Ufanye yaishi sawa. Mimi naomba yaishi.
Yanaishaje? Yanaishaje wakati mimi nishapata habari?
Hizo habari.
Mbwai mbwai mume wangu hapa kubali mtu.
Hao watu ndio wanaua ndoa yetu wao. Mbona siko hivyo mimi? Mimi nikikaa tu na wanangu washikaji tunapata nini, tunapali fresh. Si na mademu wa nini sasa? Wewe unatosha wana. Watoto kibao tushapata, wanawake wa nini? Wanawake wa nini?
Yaani mwanamume
Mimi naanza kwenda South Canada, Mantoni ndo mambo yangu, sio kukaa na mademu. Mademu wa Swahilini si unajua wachafu wachafu. Ah, wewe nisikize mimi bwana. Alafu hiyo shuka kwambia naye. Yaani mtu anakaa anachola, unajua watu wanatengenezea mabovu, si tupotee, unajua.
Ah.
Nani kakupanga hivyo bwana?
Nikwambie siku nyingine sipate tena mambo mengine.
Mengine gani bwana mke wangu? Unajua ugomvi sio mzuri katika maisha. Alafu nimefikiria ile nyumba ya bondeni tuiuze tukarabati hii jao, si unajua?
Ah. Sasa huo umalaya wako ndio unakutuma uze ile nyumba upate kuchukua hizo pesa ukalibata na malaya.
Ah, kila kitu.
Alafu huko sisi tunalala na njia. Ona akili kwanza hiyo. Eh?
Mke wangu, hebu yaishe.
Mwanamume usiokuwa na haya wala akili kufanana na mtu. Hebu jiangalie kwa jikofia yako ulovaa.
Hii kitu huwezi kununua unajua, unachukulia masiala. Hii imetoka Canada. Je, pale Denmark tulitafuta tukakosa. Sio kwa na shoot na nani Will Smith ndio maana ikabakia hii movie.
Kwa nini sijui baba yangu alinijinameka kama jinameka lielekeleke kama jini bwana, mwanamume gani wewe?
Hapo ndio hujui Kiingereza unafoka foka. Hebu nisikilize mke wangu njoo.
Asante bwana, niache mimi.
Hebu njoo mara moja.
Wewe nenda bwana, nenda kwa malaya zako huko.
Hebu yaishe mke wangu.
Nisikilize.
Da.
Shoga yangu Keakea ameniambia kila kitu
Yake.
humu ndani.
Da.
Hakutakuwa na amani hata siku hiyo. Amani hapa imekufa. Hapa kila siku shari, nakwambia. Hapa hakulali wala kulaliki. Yaani hapa ni kukesha mwanzo mwisho.
Oya ukiwekea anazingua. Asubiri sasa pataeleweka.
Ila ajue kila tamu pia ina chungu yake. Kumbe ananichiti, kumbe ananisaliti, kumbe ananichiti, sikujuaga. Kumbe ananichiti, kumbe ananisaliti, kumbe ananichiti, sikujuaga. Uliniponza wivu ukasababisha nikashika simu yake. Nilijua ananipenda mimi tu, kumbe na yeye na watu wake. Nashika simu naona na chati, nashika simu naona na wasifia, nashika simu naona na chati. Kuna mtu anapenda navyomkamia, siangenambia kesi ya kuzungumza ingebadilika, au wangenambia kama kosa kumkamia basi ningebadilika. Kumbe ananichiti, kumbe ananisaliti, kumbe ananichiti, sikujuaga. Kumbe ananichiti, kumbe ananisaliti, kumbe ananichiti, sikujuaga. Uliniponza wivu ukasababisha nikashika simu yake. Nilijua ananipenda mimi tu, kumbe na yeye na watu wake. Nashika simu naona na chati, nashika simu naona na wasifia, nashika simu naona na chati.
Kuna mtu anapenda anavyomkamia.
Kaka, huyu ndo yule demu nilikuwa nimekwambia nampenda
Kwa hiyo ndo anakuchanganya, anakuumiza kichwa.
sana
Yaani kila siku unakaa unalia, unasikiliza nyimbo za mapenzi, shida kumbe huyo.
sana.
Mbona anaonekana hizi tu mwepesi bro.
Hem, subirini kwanza, mnaongea pumba gani hapa?
Umesikia? Hizi sio pumba. Yaani mwanangu kakubilivu, shortage kakupenda na natamani kukua na wewe. Ushanipata? Kwa hiyo mazingira fulani ukisema pumba unakuwa unakosea.
Hivi wewe ukiniangalia mimi nilivyo, naweza nikatembea na huyo. Haya mkwe wangu. Ushu.
Kwani udemu ana mimi nikajua hapo wewe mwanangu tabia yako kupenda machizi, hebu acha. Mimi nikajua demu anajielewa kumbe
Kakaza koma kabisa eti. Eti mimi ukiniangalia mimi naanza kutembea na huyu.
Chefu lione kwanza.
Wewe ukiniangalia mimi naanza kutembea na huyu.
Wewe umemtamani, najua umemtamani pumba zake na haja wewe hapo.
Angenitongoza?
Wengine tunakustiri.
Poa, vipi mwanangu? Vipi bro? Kama kawa. Kama kawaida, niambie. Samani ndugu yangu, kunaishi na mtu mmoja namuulizia anaitwa Kea Kea.
Kea mjui mjomba maarufu wa MC hivi anachamba chamba sana kwenye shughuli mjomba, anasuka sana. Mwanamke wako shoga yake.
Anaongea ongea hivi?
Eh,
Ah, okay. Anakuja mwanangu, namfuata.
anakuja au vipi?
Jana nilikuwa naye baba.
Ulipo naye?
Eh, shamkumbuka.
Poa poa mjomba.
Pamoja sana.
Matajiri kama sisi tunakuja kukustiri.
Wewe shindo ni stilo babangu mzazi.
Afu ni umesikia?
Babako mzazi mwenyewe kashindwa kukustiri.
Babako mwenyewe kashindwa kustiri babu zako, umesikia? Na ataendelea kula naniliu miboga ya majani mpaka hizo nywele zitakuwa. Wewe unajielewa kweli? Ona menywele yake kama mchicha, I say.
Kila komo ilivyomsimama kama zile mboga ambazo sijui za kisamvu kwa na miogo chini ile.
Dade. Demu ana mwanya, sijui bwanake Mr. Mwanya babu zake.
Sio baba sio mama.
Wote wa baba, familia yao nzima majani vinamzoea.
Yaani mnaniongelea uchizi.
Oh, umesikia? Huyo kama yeye unalika umebarikiwa nyuma na sisi tuna mbele vile vile.
Huyo kama unalinga umebarikiwa nyuma na sisi tuna mbele vile vile.
Babu zako. Wewe wenyewe una
Chako una.
Ila ajue kila tamu pia ina chungu yake, atambue moyo wangu wa nyama sio moyo wa mashine. Yeye anafanya mimi nakonda, kanitonesha vidonda, naumia sana, amenisaliti.
Maumivu ya mapenzi naogopa sana, hata wivu ninao, kwani sina roho ya chuma na kusi usije nacha mimi solemba najisi na mimi nisije kuacha wewe solemba tunavyo.
Pole sana rafiki yangu da. Yaani aisee unalia kama utani yani. Mimi naelewa mwanangu wewe tunawapitia. Sema nini? Kinachonishangaza mimi, kwani ule mchumba kakuchanganya nini mpaka unalia familia yangu? Afu mazingira fulani mimi sijakuzoea ujue kwa hivyo. Shida nini mwanangu? Kaka, ila mimi nilikwambia mwanangu wewe. Da. Unaniliza ise. Usilie bwana. Unajua unanisikitisha. Usilie bwana.
Unajua nini mwanangu? Hujui nini mimi ninachokipitia? Nimekaza sana. Inaniuma. Hujui mimi nimpenda kinoma. Nimpenda sana yeye mwenyewe haelewi. Haelewi kabisa mimi ninavyompenda. Yote kutokana na matembele hapo kichwani. Kwa kuweza. Haya ndio ndo tuseme mimi mapenzi siyajui. Faidini nyie basi.
Sasa faidi nani? Wewe mwenyewe wewe unajua vile vile tu. Kwa hiyo sasa hapo wewe ukilaumu mtu unakosea. Unasikia? Wewe ukilia unakosea. Kwa sababu mpaka sasa hivi kama kuyatimba tushayatimba, kwa sababu nakumbuka tumemchamba. Ushanipata, tumemchazia mbovu sana.
Wewe fanya hivi, umesikia? Yaani wewe umesikia? Wewe usijali mwanangu. Alafu wanawake wapo kibao. Alafu yule demu gani mwanangu anakuchanganya wewe akili mwanangu? Anakufanya wewe unalia sterlingi. Yaani kwa leo takwimu zinasema kwamba unalia. Utafuta utashusha blandi bwana aisee. Wewe sio mtu wa kulia mwanangu.
Yaani nimeamini kama wana wewe mwana feki.
Nguvu ya kupigana sina, mwenzako naogopa kuumiza. Naomba baby ulinde mtima, usijezitesa hisia. Ah, ah.
Yaani mimi nalia naumizwa hapa, wananiambia habari za takwimu. Unajielewa kweli?
Kwa tulie wote.
Ndio.
Ah, sema nini familia yangu? Hata kama mwanangu, mimi naelewa kweli umempenda, lakini wewe mwenyewe unajua kabisa tulivyomchalazia mbovu, tumemnyambua kisaa sawa familia yangu. Ila nini? Mimi nakwambia yule demu lazima umpate. Mimi si unaniamini familia yako? Achomo. Si unaniamini? Si unaniamini? Yule achomoki. Kaka, tukienda pale kupiga misaundi yetu. Kwanza na mstari mmoja ukienda kumpa na kufundisha kama ndugu yangu. Yaani mimi si unaniamini? Sasa nataka nikupe kitu ambacho wewe mwenyewe utasema shut up my nigga man. Yaani umesikia sasa, umeona ukifika pale, ushanipata eh? Cha kwanza unaenda unakuwa romantic. Ushanipata. Ukishaenda pale sasa ukishakuwa romantic, unamfuata. Alafu unajua unamwambiaje? Unamwambia vipi?
Shoga yangu. Na siku hizi umebadilika hivyo, hebu nipe siri ya mafanikio kwanza.
Shoga yangu. Kawaida tu.
Ah, kweli tunaongea mambo mengi mimi na ndugu yangu. Hebu niambie kwanza. Hebu nipe mchapo.
Una kifua shoga yangu.
Unaongea nini wewe?
Sio nakwambia hapo unaweza kutangaza mama unamjua.
Niambie. Namjua vizuri mamangu. Hebu niambie kwanza, hebu niambie kwanza. Chapo.
Nimepita pita zangu. Si unajua kule uwanjani?
Nakujua.
Sana danga shoga yangu.
Ndugu yangu, wewe si unasoma wewe.
Alokuambia mwanafunzi sasa hivi ana nembo hapa akitembea anajulikana ni nani?
Ndugu yangu, kuwa makini. Mambo yangu kulelea sitaki.
Zangu unataka.
Ah, ila nakula vizuri lakini kulea sitaki.
Sasa nikusikie. Tena ushoni kabisa.
Ushona ndugu yangu.
Unajua nini? Wewe mzuri sana. Alafu sometime plan natamani hata ningekuwa machozi yako. Yaani kwamba nikilia natiririka mdogo mdogo kwenye mashavu yako, alafu naishia kwenye lips zako. Yaani hiyo lazima atacheka. Akicheka tu, akicheka basi imeisha. Imeisha. Niamini mimi familia yangu.
Kweli.
Niamini mimi. Yaani hamna tena kulia, hamna tena kulia ni pale mwanangu. Demu umepata.
Sasa Mungu alitewa wapi kukupa akili kama hizo? Eh? Eti mzee mwenzangu.
Ko Mungu sikufundi.
Mungu fundi. Baba kwa nichukue.
Taratibu, taratibu sasa utaniumiza sasa.
Ah, bure.
Umesikia? Umesikia? Hamna tena.
Stress za mapenzi.
Hamna tena kufanyaje?
Kulia.
Hamna tena kufanyaje?
Kulia.
Hiyo imepi?
Imeisha. Imepita.
Twende baba. Twende baba. Niachie mimi.
Nyanyue kidogo niko nalia nimekosa mpaka pawa.
Umekuwa mboso. Haya, ninakunyanyua subiri.
We nani? Wizi.
We twende bwana.
Nguvu ya kupigana sina, mwenzako naogopa kuumiza. Naomba baby ulinde mtima, usijezitesa hisia. Ah, ah.
Baba, ni wewe ni baba gani bwana? Hata nusu ya upendo huna, uliniachaga mimi mwana, tena bila huruma baba. Wewe ni baba gani bwana? Hata nusu ya upendo huna, uliniachaga mimi mwana, tena bila huruma baba. Yani ndo baba wewe ulinikataa lona.
Mama, mbona kama hauko sawa?
Ndakwambia kila siku mundani babako ni vitimbwi ni vituko, yani tangu tulivyokula jana usiku Mpaka sasa hivi hatujala chochote. Hapa nilipo nadaiwa. Muda si mrefu mwenye deni anakwenda kuja kunigongea chukua.
Usiwe mama, usijali. Hapa nina hela kidogo.
Hai mwanangu. Umepata wapi hela yote hii?
Mama, wewe umeniambia una shida. Chukua hiyo hela kwanza, fanya shida zako, ukimaliza tutaongea vizuri.
Sijafurahia mwanangu. Sijui umeipata wapi hii pesa. Lakini mnapopokea hii hela, mnaharibikiwa wanangu jamani. Yote kwa sababu baba yenu. Kwa sababu baba yenu kuna tabia za ajabu. Haya yote asingetokea.
Mama, kalipe kwanza madeni, afu ukishamaliza tutakuja kuongea vizuri. Mimi naenda.
Haya, ngoja mimi nikapumzike.
Lajue mpendwa akipendwa upenda kwingine, atambue anampenda zaidi kampenda mwingine, ila ajue kila tamu pia ina chungu yake, atambue moyo wangu wa nyama sio moyo wa mashine. Yeye anafanya mimi nakonda, kanitonesha vidonda, naumia sana, amenisaliti, anafanya mimi nakonda, ananiumia.
Ndio hivyo Chuga nilivyokuhadisia.
Da. Sema mwanangu yani. Yaani kwa maelekezo ulionipa Bobu. Yaani ingekuwa ni mimi yani mwanangu yani wala mama yani kabisa niko nyo 6 kwa 6 yani kabisa nyo 6 kwa 6 yani umemkumbatia yani umeshasinzia yani kausingizi yani kumegeuka upande wa pili Bobu afuela anampigia mchizi akaanza kuongea naye Bobu. Ah, sio kweli.
Unajua nini Chuga? Yaani sio hilo tu nilokuhadisia. Kuna siku alikuwa amelala. Nikachukua simu yake bila yeye kujua.
Yeah.
Toa lock kwa fingerprint yake. Hizo message nilizozikuta humo. Yaani nataka moyo sana.
Yaani sio mwanangu yani. Ah, Bobu ningekuwa ni mimi Bobu lazima mimi hapo yani. Labda ningemfanya bucha yani Bobu. Yani bucha Bobu. Yaani bucha Bobu maana sio kweli yani lazima unamwekaje ndani maana unavyomzingatia jinsi kwanza unavyopambana mwanangu. Mimi napenda swali zako. Jinsi unavyopambana kumbe kuna mshamba yani kufuatia yeye yani ana enjoy yani kirahisi tu. Unajua?
Kwa hiyo Chuga, wewe unanishaurije ndugu yangu?
Lete mwanana naye Bobu ule. Mcrash Bobu wako kibao Bobu. Wapo atakaye kuelewa jinsi ulivyo Bobu, sio unahangaika tu mwanamke mmoja huko mwanamke mwenyewe kumbe naye anakufanya yeye kama danga yani. Yaani mwanangu kwa maelekezo ulionipa yani mwanangu unaonekana yani wewe una roho kichizi yani afu yule mtoto unaonekana unampenda sana afu hamna kitu uliofanya. Hata ungesema kuna mtoto mnalea ningekuelewa kidogo. Yaani ule unamweka pending. Kwanza sisi tuko wachache Bobu, tutakuwa turinge Bobu, sio tuteseke Bobu, tutateseka kutafuta Bobu, tuteseke tena kwa mambo mengine Bobu. Ameshakuona ni hivyo unamcancel Bobu, unachukua mwingine. Maana sisi wenyewe tuna yani kila mahali unapoenda ni wachumba na unajilamba lips ya chumba Bobu.
Shida ni nini unajua rafiki yangu?
Yeah.
Yule msichana mimi nimemzoea sana. Kwa hiyo huo ushauri unaonipa unahitaji muda mrefu sana kufanyia kazi. Nimemzoea sana yule msichana na nampenda sana.
Mimi mwanangu kusema nini? Mimi cha kukushauri tu yani kama mwanangu yani unajua si unajulo familia yangu. Mwana mimi lazima nikukuelekeza na kuelekeza ile real life yani mimi kwamba ile mimi sitaki upotee. Hapo ni hustler mmoja mkubwa. Tupoze kwa street una fight every day hapo tunaona mwanangu. Ndio pale muelekeze maisha ya kweli. Akileta yeye kujikuta yeye kwamba yeye analeta maelekezo ambayo haelewi, ule unamcrash tu Bobu. Mbona unachumba kibao kila siku ananielekeza Bobu anakuelewa Bobu.
Mimi nimekuelewa. Naomba nipe muda unifikirie.
Naumia sana, amenisaliti, anafanya mimi nakonda, ananiumizaga kichwa, naumia sana. Ala kuli hali dali, waendelea jehani, Nimekumisi jamani, sikuoni siku hizi hauji ndotoni, nimekumisi lazizi. Ah.
Vipi Tatu? Mbona umekaa kinyonge namna hiyo?
Kuhusu ile issue.
Issue gani tena hiyo?
Kuhusu kodi.
Kwani ulisema shilingi ngapi vile?
330,000.
Sasa 300,000 ndio kwenye malai kwa mama watoto. Uko na mimi tajiri. Nakosa raha kisa 300,000. Kwani leo juma ngapi?
Jumatatu.
Jumatatu, okay. Jumatatu, Jumanne au Jumatano mimi nita clear hilo swala.
We.
Kweli tena mama.
Kweli? Sawa.
Sema nimeenjoy.
Wewe tena.
Unajua mama, unacheza namba zote. Namba 6, namba 7, namba 8, namba 9, namba 10 mpira unaisha. Unabinuka bila uwanja wote. Hadi mambo yanakamilika.
Wewe basi.
Nakwambia nimeenjoy sana.
Haya bwana, sawa kweli. Acha mimi niende.
Danganya. Vipi we mama? Tunivunja mkono bwana, mwili wa mapenzi huu.
Sio mkono tu, mwaka huu hadi roho hata kung'oa.
Hivyo mwanaume mbona malaya sana?
Umala yangu nini?
Yule nani?
Ezo lako na wewe mke wangu una wivu sana bwana. Wewe unajua kama mimi mfanya biashara bwana.
Oh, hivi umekosa nini kwangu? Hebu niangalie juu mpaka chini. Alafu niambie umekosa nini kwangu?
Odogo, kaa kwa kutulia, nilikwambia mapema kupapatikia wanaume wafupi. Leo madhara yake unayaona. Ndo kama hivi kupapatikia wanaume wafupi kasa eti mila za bajaji leo hiyo nakupa eka eka.
Na wewe acha unafiki babu, nitakupiga mashuti sasa hivi.
Mambo asiwe mengi. Hayo mapenzi yenu asinipelekeshe mbio. Kama mapenzi alianza Loitimela na Priyanka Chopra. Nigeni hela yangu niangalie mbele.
Haya, naomba hela kusuka.
Tukala kiapo cha kutoku.
Umesuka leo mama?
Mashallah.
Ila umependeza. Sawa, hela yenyewe shilingi ngapi?
30,000 tu.
Asa wewe 30,000 na kutoa kule hadi huko.
Lazima nitoe huko nilete huku kwa sababu nina madeni kila kona. Hasa oya oya kausha damu, mbona mwaka huu kidako kingisa? Lazima ninyenyekee hela.
Utakufa mapema sana.
Tumezaliwa siku moja tutakufa siku moja.
Mpendwa akipendwa upenda kwingine hata
Chezo pesa ombea peleka jikoni.
Simu tena kutoa roho.
Na madeni kila kona.
Kila tamu pia ina chungu yake. Hata moyo wangu wa nyama sio moyo wa mashine. Yeye anafanya mimi nakonda, kanitonesha vidonda. Naumia sana, amenisaliti. Anafanya mimi nakonda.
Nakupenda sana.
Unavodeka kama mtoto, nitakubembeleza mimi wako, oh. Nitazidi kupa.
Naona leo umekuja kunitembelea.
Ndio, ila na changamoto yangu katika ndoa yangu.
Changamoto? Changamoto gani? Anakupiga? Ana wanawake?
Anafundisha ndoa kutwa nzima.
Yaani Yaani mwanangu, hizo changamoto kila sehemu zipo. Mia panda yangu ko. Mjombako tangu alivyoondoka juzi, yaani mpaka ileo hatujatia chochote tumboni. Wadogo zako wameacha shule, huduma nyumbani hakuna. Mjombako kazi ya kushinda maklabu, kuamka maklabu, ajui chochote huku nyumbani kinachoendelea. Sasa mimi ni mtu mzima, nitaimudu ndoa yangu. Wewe unataka nikushauri nini?
Nataka kuachana naye.
Achana naye. Hapo ndo patamu. Hiyo nimeipenda. Mimi nakushauri ukinyanyua mguu wako kutoka hapa kwangu, ukifika tu chukua kila kilichokuwa cha kwako. Asikuone kama wewe una shida sana, akakufubaza akaona kwenu kuna shida. Hatuna shida ndogo ndogo. Mwanangu, ukiachana na yule mwanamume nitafurahi. Hey. Ai. Yule mjomba wako yule usimuone vile. Muda wote midevu yeye. Kama Osama anavyoifuga hiyo midevu. La maana hakuna. Wenzako anafuga hela, yeye anafuga midevu. Mimi mwenyewe mwanamume mwanangu sana navumilia. Ya siku akija kunifika hapa nitamwacha midevu yake. Sina kisima cha kufuga midevu.
Deka unavodeka kama mtoto, nitakubembeleza mini wako, oh. Nitazidi kupa vitu moto moto, mapenzi kupendana si mchezo.
Ha, mwanafunzi wangu.
Unajua mimi.
Si wewe mwanafunzi wangu?
Toka lini mimi kama mwanafunzi wako?
Wewe ujue kwenye makaratasi kule nikiwafuatilia katika wanafunzi wangu orodha yake. Na wewe umo unafanya vizuri shuleni.
Wewe teacher. Walimu wako peleka huko hapa mtaani. Mimi nishapagaa.
Nkupagando nini?
Kwa hiyo ndio elewe maana yake nini au mpaka nikuonyeshe hapa nikutolea action. Teacher sikia bwana. Umeona walimu wako naita hapa mtaani sio kweli. Walimu wako peleka huko shuleni, tukutane shuleni yani.
Ujue wewe nikikuangalia na wale wanafunzi wenzako wana wiki mbili wajaonekana shuleni. Wewe mwezi mzima hujaonekana.
Sasa wewe nani wewe?
Mimi si mwalimu wako, nafuatilia matokeo yenu.
Unavyoona sura ya kusoma hii.
Wewe kwenye matokeo ya mtihani ulikuwa vizuri, unaongoza vizuri.
Huko nyuma sasa sikia mwana hiki kichwa. Ishapagawa unajua sielewi mpaka dakika hii masuala ya kusoma niki huko pembeni kwanza. Matokeo kwa sikia mimi kama matokeo yalikuwa kipindi hiko sio sasa hivi. Mimi nishapagawa.
Kwenye mtihani mnafanya vizuri, ndio maana nawafuatilia na siachi kuwafuatilia wanafunzi wangu kama nyinyi.
Wewe unanifuatiliaje?
Kwani kuna ubaya?
Kuna ubaya ndio unanifuatiliaje?
Kwa hiyo unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Na sasa nipanda kichwani.
Ah, ona ile
Kwa sababu wewe
au oa sikia. Mimi nishapagawa unajua masuala kuna mimi sipendi au vipi?
nini? Hamna, mi ilikuwa joto tu. Joto.
Nguvu ya kupigana sina, mwenzako naogopa kuumiza. Naomba baby ulinde mtima, usijezitesa hisia. Ah, ah.
Sasa mwanangu, nimekuita hapa kwa jambo moja.
Maajabu.
Hii. Hebu sikiliza, shika hii zawadi. Unajua mimi naishi sana ndoto yako eh? Najua unapenda muziki mwanangu. Nikuchukulia hiyo.
Asante baba.
Sasa. Nimekuita hapa. Kuna jambo nataka nikushirikishe.
Jambo gani tena hilo?
Ni kuhusu mama yako. Unajua mimi nataka nibadilishe, na mama mwingine nataka nikuletee nibadilishe mama yako nyumbani. Hali halisi tunayopitia sisi na nini kama unavyoona. Nimeona nikushirikishe kwa sababu kidogo Sasa zawadi ina makosa gani mwanangu hii?
Hivi baba una akili kweli wewe? Yaani mimi nimekaa hapa nikajua naongea kitu cha maana. Kwa hiyo umekosa maneno yote ya kuniambia.
Kwa umeamua kunitukana sio?
Sio kukutukana.
Sasa mimi ujinga gani naleta hapa? Ujinga gani nakuletea? Nimekuletea zawadi kwa upendo. Mimi ni mjinga tena?
Unaongea ujinga.
Naomba nisikize vizuri. Huyo mama ambaye nakuletea, huyo mama mkali, huyo mama baba yake mwenyewe Mjerumani. Alafu sasa mwezi mmoja wa pili Ujerumani. Wewe unataka kung'ang'ania kukaa hapo Zalamuni ndugu yangu?
Bwana nikae hapa na mama yangu. Tule ugali na chumvi, tule ugali na mlenda, nimesharidhika na maisha yangu.
Yaani bure kabisa, wewe ni bure kabisa. Mimi nategemea wewe una akili. Mbona na mdogo wako sawa sawa tu, hamna kitu. Hii si damu yangu nayo hii. Si naondoka Mantoni, nisikilize mimi. Ah. Alafu sasa kuna hela ziko sawa, mimi nitakuwa sikupi.
Hauna cha kunishauri babangu, sawa?
Bogus kabisa.
Kama akili zako ndo zimeishia hapo kuachana na mama yangu, umenikosa babangu. Samahani sana. Nikio gani na chumvi gani na mlenda ni sisi hapa. Wao ushatukataa.
Wewe chizi chizi kila. Wewe damu yangu kweli wewe.
Yako nyumbani.
Wewe yule yote mazamwamwa. Toka bwana.
Ndio natoka.
Si vipi wewe?
Wewe ni baba gani bwana, hata nusu ya upendo huna. Uliniachaga mimi mwana, tena bila huruma baba. Wewe ni baba gani bwana, hata nusu ya upendo huna. Uliniachaga mimi mwana, tena bila huruma baba. Yeye ndo baba wewe ulinikata, lona kuja kwangu kisa mimi.
Deka unavodeka kama mtoto, nitakubembeleza mini wako. Oh.
Hodi hapa. Shemeji. Hey, karibu shemeji. Salama, karibu. Kaa. Maraba. Yaani bora hata nilipokuwa na shemeji yangu. Shemeji hapa hakuna hata kwema. Maana kaka sasa hivi amebadilika. Amebadilika. Leo ana siku karibia ya tatu hajarudi nyumbani. Hivi ninavyokuambia mpaka dakika hii watoto shule hawaendi. Baba hajui sisi tunaishi vipi, hajui maisha yetu yakoje, hajui watoto wanakula nini. Mimi ni habari za kuambia na watu mitaani kwamba mume wako yuko baa fulani anakula bata. Mume wako yupo anakula bata, yani mume wangu amebadilika, amebadilika. Yaani naongea mpaka deposit linaniishi. Eh? Huyu mwanamume kweli huyu?
Basi kia shemeji. Mimi nitamtafuta nitaongea naye kaka ili nijue tatizo nini.
Isipokuwa mambo anayoyafanya kaka yako mwenyewe utajionea. Kwa sababu si yuko hapa. Utayaona 1 2 Z. Hebu tuingie kwanza ndani huko. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Ah, nishasahau hapo. Yaani kaka yako muda wote Mamtoni. Mamtoni. Wewe Mamtoni ushawahi kwenda?
Tasbih ndo nasikia leo hiyo jina.
Sasa kama unalijua hilo jina leo, mwenzako Mamtoni, Mamtoni, sijui Mamtoni, hadi Kiswahili kimebadilika.
Hivi kwani kaka sasa hivi yuko wapi?
Atakuwa wapi zaidi ya Mamtoni, sijui mwenyewe Mamtoni, sijui wapi, sijui Sauzi, sijui. Sema shemeji unanichanganya sana na wewe. Hebu tuingie ndani kwanza.
Deka unavodeka kama mtoto, nitakubembeleza mini wako. Oh. Nitazidi kupa vitu moto moto, mapenzi kupendana si mchezo. Oh. Na kusi usije nacha mimi solemba najisi.
Hapana bwana. Unasikia? Kumbe nani chiti, kumbe nani Umeona, alafu mbona hizi unaweza tu.
Kumbe ananisaliti,
Kumbe ananichiti, kumbe ananisaliti.
Yeah. Umesikia?
Hizi tu.
Mfano tuone.
Fanya tuone. Twende.
kumbe ananichiti, kumbe ananisaliti,
Msikilize tena.
kumbe ananichiti, kumbe ananisaliti,
Umeona? Kuna kama
kumbe ananichiti.
Akipendwa upenda kwingine, atambue anampenda zaidi kampenda mwingine, ila ajue kila tamu pia ina chungu yake. Atambue moyo wangu wa nyama sio moyo wa mashine. Yeye anafanya mimi nakonda, kanitonesha vidonda, naumia sana, amenisaliti. Anafanya mimi nakonda, ananiumizaga kichwa, naumia sana. Ala kuli hali dali, waendeleaje yani? Nimekumisi jamani, sikuoni siku hizi hauji ndotoni, nimekumisi lazizi. Ah. Uliniumiza kichwa kasema una mwingine unayempenda zaidi yangu, imekuwaje? Si ulinitesa moyo kasema sikupi pesa za kukizi haja zako, imekuwaje? Tuma meseji alamsiki nitajibu abinulu, sina shaka nawe, situshachana. Ulipita wezi, uliniambia nifunge zipu, kufunga dirisha, wamekupukutisha.